Na muungano wa NASA umeweza kutoa taarifa katika vyombo vya habari kuweza kushukuru wafuasi wake katika kipindi cha kampeni, lakini muungano wa NASA umeweza kutilia shaka utaratibu wa IEBC hususan katika swala kutofikisha vifaa vinavyohitajika katika maeneo ambayo yana uungwaji mkono sana wa muungano huo. Aidha, NASA imesema kwamba inajua vikao vinavyoendelea kati ya IEBC na Jubilee na pia vilevile wakitilia shaka vituo 11 kukosa mitandao ama huduma za simu.
They should be wary of possible disruptive activities. Okay? And we have given an example of you just throwing a tear gas canister at a polling station for whatever reason. People will disappear and they may never come back to vote. Today, they found that there are some materials for certain areas like Busia, a lot of areas in the coast region, which had not been dispatched. And clearly we are seeing a scenario where these are areas where NASA has got a very, very strong following. And therefore, when you find that there's such a delay, it means that it would be a very subtle way of ensuring that voting starts late in those areas. And when it starts late, it means that the people will not maybe turn out and vote as they are supposed to turn out.